Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lilmuttaqin wala udwana illa ala adh-dhalimin wa ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa ba'd. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, tunaendelea na mafunzo ya fiqhi na bado tupo katika sala ya Idi, na leo tutazungumza insha Allah baadhi ahkam al-Eid, baadhi ya ahkam za sala ya Idi, na itakuwa ni sehemu ya tatu na ya mwisho. Ndugu zangu Waislamu, kuna baadhi ya ahkam ambazo ni nyingi tu, qad baqiyat tataallaqu bil-Eid, zilizobakia zenye mafungamano na sala ya Idi, na tutayataja baadhi katika hayo. Jambo la kwanza, yuhramu siyamu al-eidain, ni haramu kabisa kwa makubaliano yenye ilmu wote kufunga siku hizi za sikukuu, siku ya Idi al-Fitri na siku ya Idi al-Adha, kwa sababu ni siku ya dhiafa min Allah, ni siku ya mwaliko na ugeni utokao kwa Allah subhanahu wa ta'ala liibadihi, kwa waja wake. Fayajibu qabul dhiyafatahu, kwa hivyo ni lazima kukubali na kuitikia mwito wake wa makaribisho ya mwaliko wake Allah subhanahu wa ta'ala. Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema, inna hadhaini yawman, hakika siku hizi mbili, naha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, amekataza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam an siyamihima, juu ya kufungwa kwake. Akataja yaumun fitrikum min siyamikum, siku ya kula kwenu baada ya kufunga kwenu, yani Eid al-Fitr. Wa yawmun ta'kuluna fihi min nusukikum, na siku ambayo mnakula katika siku hiyo vichinjo vyenu, yani Eid al-Adha. Naam, hiyo ndio hukumu ya kwanza. Hukumu ya pili, la tushra'u salatu qabla salati al-Eid au ba'da, hakuna sala yote iliyowekewa sheria ikawa inasaliwa kabla sala ya Eid au baada ya sala Idi, kwa kauli yenye kutegemewa mbele ya mashekhi wetu, kwa sababu liadami thubuti dhalika an nabii sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kwa sababu kuto kuthibiti chochote kutoka kwa mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Allahumma illa in sullit au sullait salatu al-Eid fi al-masjid fahinaha yushra'u lid-dakhil an yusalli tahiyat al-masjid, ila katika hali kwamba sala Idi itakaposaliwa ndani ya msikiti, basi anaingia ndani ya msikiti, basi inasuniwa kwake yeye kuleta sunna ya mamkizi ya msikiti, yani tahiyat almasjid. Hiyo ndio hukumu ya pili. Hukumu ya tatu, yanbaghi an takuna almusafahatu ba'da tamami salah, ni inapendelewa bali ni vizuri iwe kuamkiana na kusalimiana na kupongezana iwe baada ya kusali sala Idi, sio kabla yake, kwa sababu furaha wakati huo inakuwa ni nzuri baada ya kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala. Hukumu ya nne na ya mwisho insha Allah, musalla al-Eid lahu hukmu al-masjid, sehemu itakayosaliwa Eid ikiwa ni nje popote, basi inapewa hukumu sehemu hiyo kwamba ni eneo la msikiti vile vile. Fala yajuzu lighairi tahir dukhuluhu, haijuzu au hamjuzukii kwa yule ambaye haipo katika hali ya tahara, yani tuseme wenye janaba na hedhi ya nifasi, kuingia katika eneo hilo hasa hasa. Wakadha la yajuzu an yuhawila lighairihi illa ila almasjid, wala haiwezi kubadilishwa eneo hili Kwenda au likawa eneo jingine, ila iwe ni msikiti tu, liannahu masjidun ila yaumi alqiyama, kwa sababu inazingatiwa eneo hilo ambalo linaosaliwa ni sehemu ya msikiti mpaka siku ya Kiyama. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, hizo ndio baadhi ya ahkam allati tataallaku bisalati al-Eid. Wallahu a'lam wa ahkam.